Wameset standard ya kuonea watu, washafungia. Pengine katika kipindi chao cha utawala, watu wangapi ni mnafahamu wamefungiwa maisha, wamefungiwa miaka 5, wamefungiwa miaka 7, miaka 2. Maskini hawana nafasi ya kupaza sauti, hawana nafasi ya kusema. Na najua baada ya leo wataitisha tena kamati ya maadili wanifungie maisha. I don't care. As long as na set standard ya kupunguza na kuondoa dhulma kwenye football. Hii nimeiomba serikali. Aliyeonewa ni Mtanzania wa nchi hii. Chombo kilichonionea kinajulikana, mamlaka iliyonionea inajulikana. Nimeweka fact juu ya meza ili wajiridhishe, baraza au msajili au waziri au mamlaka yoyote waunde tume huru kuchunguza haya niliyoyasema. Wakuu wa mikoa walikuwepo, mawaziri walikuwepo, ma-DC walikuwepo, wao viongozi wa TFF walikuwepo. Shauri zima hili ni dhulma. Bahati mbaya
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.